Katika kaunti ya Machakos, serikali ya kaunti hiyo na washirika mbalimbali wameanzisha shughuli ya kukarabati visima vitatu katika eneo hilo. Mradi huo unaoshirikisha kampuni ya Novartis, Davis and Shirtliff, wakfu wa Equity na PNG Kenya utawafaidi watu 11,000 wanaoishi katika maeneo ya Chani, Ngunyumu na Mitaboni. Naibu Gavana wa Machakos Francis Maliti amesema kuwa wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kutafuta maji na kuwa mradi huo utawapunguzia safari za kutafuta maji na pia kufaidi shule na hospitali zilizoko katika maeneo hayo. Kando na mradi wa maji, upanzi wa miti katika maeneo hayo unaendelea.
Maji tatu ambazo ziko mbali na hapa na zinatarajiwa kusaidia familia zaidi ya 20. Na ukiangalia boma mingi pande hii kila familia iko na watu kama watano. Kwa hivyo kuna uwezekano hizo bwawa tatu za maji zitasaidia watu zaidi ya 100,000.
Na ile MOU tumesign ni ya kushirikiana ili tuwe tunaweza kusaidia watu wetu kwa njia ya maendeleo. Njia moja ambayo tutasaidiana na hawa partners wetu ni kurehabilitate boreholes ambazo sisi kama Machakos County tumechimba na tumeequip. Manake most of the times tukishachimba boreholes ikifanya kazi kwa muda kwa kama miaka 2, miaka 3, hizo boreholes huwa zinapata shida ya